Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema leo tujifunze jambo litakaloweza kutusaidia kwenye safari ya maisha, na leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba aina tano za ndoto ambazo zinaonyesha kwamba unatakiwa umtukuze Mungu na atengeneze maisha yako kuwa ni bustani yake. Kumbuka, maisha ya mwanadamu yeyote asiye na Mungu ni kama safari ya kipofu njia panda, hajui ametoka wapi na ameenda wapi. Ni kama vile hatujui upepo unavuma kutoka wapi unaelekea wapi, lakini huwa tunauona upepo, lakini hatujui unatoka wapi unaelekea wapi. Maisha ya mwanadamu yeyote ambaye amemsahau Mungu, ameamua kuenenda katika misingi itakayomharibu mwenyewe. Wanadamu lazima tujue, tunaweza kuwa na uhakika, tunaweza kushinda, tunaweza kufanikisha, na kizazi chetu kinaweza kiwe salama pale tunapomheshimu Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Kumbuka kuna miungu wengi, lakini yuko Mungu mmoja ambaye ameumba kila kitu. Yaani kuna Mungu wa miungu kama walivyo wafalme hapa duniani wakuu kuliko wa kawaida, na kama alivyo mfalme wa wafalme Bwana Yesu, au alivyo Bwana wa mabwana Bwana Yesu. Mamilioni ya watu wengi tusipojua Baba wa mbinguni aliye Baba wa mababa, tukamjua kiongozi wa viongozi Yesu Kristo, na tukamjua mwalimu wa walimu Roho Mtakatifu, kila wakati tutakuwa tunachanganyikiwa na mambo ya dunia. Sasa ndoto hizi tano ni ndoto ambazo zinataka urudi kwenye misingi ya kumwamini Mungu, kumthamini, kwa sababu yeye ni kito cha thamani zaidi ya jiwe ya yasipi, zaidi ya yakuti samawi, zaidi ya rangi ya zumaridi, zaidi ya kitu chochote unachokijua duniani. Ndoto hizi zinakuonyesha unapomtukuza Mungu, Mungu atatukuza maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapoona madini ya thamani unayapata, unayaokota, labda unaokota ruru, unaokota dhahabu, unaokota almasi, unakokota yasipi, yakuti samawi, zabarajadi na madini mengi sana. Lakini ndoto ya pili, unapojiona tajiri mkubwa ndotoni, ina maana ni roho ya kitajiri na kuandama, ina maana Mungu ameachia neema ya kustawi. Sasa unachotakiwa ni kujua kanuni za Mungu za kustawi ili aweze kufanikisha, maana maandiko yanasema utajiri na heshima vinatoka tu kwa Mungu, lakini utajiri na dharau na kudhalilika vinatoka kwa shetani. Lakini pia kuna kitu cha msingi lazima tukijue kwamba mtu yeyote afanikiwapo hapa duniani asije akajisifu kwamba akili yake ndio imemfanikisha, maana yeye Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Lakini ndoto ya tatu, unapoona unaonekana mshauri au kiongozi mkubwa ndotoni. Ushawahi kujiona ni rais, mbunge au kiongozi mkubwa au mshauri wa kimataifa au mtumishi mkubwa ndotoni? Ukiwa unaona hayo, basi jua Mungu ametukuza maisha yako. Maandiko yanasema ataandaa meza mbele ya watesi wako na atakupaka mafuta. Soma Zaburi 23. Lakini pia amesema kwamba hakika atakufanya mkuu na kukukutanisha na wakuu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuwatoa watu kwenye matope na kuwaweka sehemu ya juu sana. Tukifuatia kwenye maandiko hayo yametokea, tunaona Amosi akiwa yeye tu mchunga kondoo na mtunza mikuyu, lakini Mungu akamwita atabiri juu ya Israeli. Tunamwona Yeremia akiwa ni mtoto hajui chochote, lakini anafanywa kuwa nabii. Tunamwona Musa akiwa ni mtu ambaye anachunga kondoo kama mtumwa wa mkwe wake au baba mkwe Yethro, lakini anatumwa aende kuihukumu na kuiongoza Israeli kama nabii. Lakini pia tumeona watu wengi wakina Daudi wanapandishwa, wakina Yusufu wanapandishwa, wakina Danieli wanapandishwa. Na wewe usipozimia roho ukazidi kumwamini Mungu, unaweza kupanda na kuwa nyota duniani. Lakini kitu cha nne, unaota wafalme wanakutumikia ndotoni. Unaona rais anakuletea kiti, au watu wakuu na wajua, watumishi wakubwa wanakuletea kiti.
Wanakukarisha au wanakuheshimu, wanakuthamini ndotoni, basi jua Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako na ameweka kibali cha hali ya juu. Lakini mwisho kabisa unaona unapewa kitu au kiti kizuri cha dhahabu. Kupata kiti cha dhahabu ina maana ni ishara ya kutukuzwa. Dhahabu ni ishara ya utukufu wa Mungu. Ndio maana Yesu akavalishwa mavazi ya rangi ya zambarau ikiwa na heshima, lakini ana mkufu wa dhahabu kifuani mwake au mshipi wa dhahabu kifuani mwake, ikiwa ni ishara ya utukufu wake. Kwa lazima tujue Mungu ni Mungu mtakatifu. Ndio maana pia tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12 tunaona wale mamajusi walivyomletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ya kuzingatia, na kiti ni ishara ya mamlaka au utawala au uongozi. Lakini pia unapoona dhahabu ni ishara ya utukufu. Kwa hiyo umetukuzwa na Mungu kuchukua mamlaka ya kiroho na ya kimwili kwenye kile ambacho Mungu amekuitia kukifanya. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa tuelewe, tujue, tufahamu kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili. Japokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo yafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, au kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.